The glorious God. Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You are the glorious God.
Yeah.
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne.
You are the glorious God.
Glorious God, beautiful King, excellent Lord, I bow before your throne. Glorious, glorious God, beautiful King, excellent Lord, I bow before glorious,
Glorious
God, beautiful King,
excellent God, I bow before your throne.
bow before,
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You are the glorious God.
Bow before,
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You are the glorious
bow before,
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You are the glorious God.
Bow before,
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You are the glorious God.
Your name is Alpha, Omega,
Yeah. Almighty,
mighty. Your name is Alpha,
Omega,
glorious God,
I bow
before your throne. Ee Yesu, tunakupa sifa na utukufu asubuhi ya leo. Hakuna mwingine aliye kama wewe, na ndiyo maana tunayo sababu ya kukuabudu tukishuka miguuni pako, maana wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Alfa na Omega, Jehova Jire, mwanzo tena mwisho. Tunayo sababu siku ya leo kukupa utukufu kwa yale yote ambayo umetutendea mema. Tunayo sababu ya kurudishia sifa, maana hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Yesu. Hata umeweza kutupa nafasi hii, sisi wachache tumeweza kuingia katika hekalu lako, na pia kuna wengine ambao wanatuangalia katika mitandao. Tuomba kwamba Yesu tuweke tuwe kitu kimoja kukusifu na kukuabudu. Tuanzapo ibada siku ya leo Sunday School, tuomba kwamba Mungu wetu uwe pamoja nasi, utulinde, tukiomba kibali madhabahuni pako, tukiomba hata hekima na maarifa kutoka kwako, maana ni Mungu wa kweli. Nisiyoomba Jehova Jire, wewe tutimizie, nikiomba haya katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi. Amen. Amen. Basi karibuni katika ibada siku ya leo. Nawakaribisha katika ibada ya vijana wakati huu. Wakubalieni vijana kama mko na watoto pale katika kuhimizana asubuhi ya leo. Mlango wa 16 kuanzia mstari wa 16.
Hadi 30 hadi 40. Acts chapter number 16 from verses 16 to 40. Najua kama wale ambao wako na Biblia wanaweza kuwa wanaangalia. Acts 16 from verses 16 to 40. Basi mada kuu itakuwa kumwamini Yesu ama believing in Jesus. Praise the name of the Lord. So join me as we go through this book. I'll not read because it's a long story, but I'll do the summary ili kwamba pia wale watoto ambao ni wadogo waelewe. 16 from 16 to 40. To 40 ili kwamba wale watoto ambao ni wadogo ambao wanazidi kukua tuelewe pamoja. If you are kuanzia miaka 12 kuendelea, I know unajua kusoma. At your leisure time, kindly pass through. Okay. This book talks about Paul and Sila. Paul mtumishi wa Mungu ambaye tunamjua sana, ambaye awali alikuwa anaitwa Saul. And Saul, tukiangalia vizuri ama tukisoma tukijua habari yake, wengi tunamjua alikuwa mtu ambaye anakemea Wakristo sana. He used to persecute Christians. Hatuko ushago, ni mazingira. So he used to persecute Christians. Wale ambao walikuwa wanatenda kazi ya Mungu vizuri, anaenda anaharibu, he brings out, anakuja kuharibu, anaua, ili kwamba mambo ya Mungu yasiende mbele. Basi siku moja akienda Damascus kule, mnajua, as he was going to bring havoc there, that was the time he met with Jesus. Alipigwa macho, hakuona for almost 3 days. Alipoangalia, alipokuwa akiendelea, tunaambiwa hapo kwamba Mungu alimuuliza, mbona Sauli waniudhi? Basi kuanzia pale Sauli katika mienendo yake aliamua kubadilisha, na basi akapatiwa jina nzuri Paulo. Basi katika kitabu cha Paulo wanavyoandika wakiandika hii chapter, Paul and Sila walikuwa wakitembea, walikuwa wametoka, walikuwa those parts of Asia, not Asia, Europe. Hapa tunaambiwa walikuwa side za Macedonia, just past kuona he had just made one of his servants, Timothy, akampa ile kibali ya kuwa mtumishi pia, walikuwa wanasaidiana naye. But here tunaambiwa kuhusu Paulo and Sila. Basi walipokuwa wakienda katika zile sehemu za Macedonia, walikuwa kule kwa sababu ya maombi, wakaishi kule kwa siku kadhaa. Walipokuwa wakiishi kule, siku moja ilikuwa siku ya Sabato, walitoka nje kwenda kwenye mto. Walipokuwa wakienda pale kwenye mto kutafuta mahali pazuri pa kuomba, a quiet place, sometimes where there are some waters, kuna baridi mzuri, mtu akikaa pale akitabasamu kuhusu mambo ya Mungu, unatabasamu vizuri because of the quiet environment. So Paul and Sila, this day they decided to go just on the shores of the river. Walipofika pale, walipokuwa wanasongea karibu kuomba, wakakutana na wanawake walikuwa pale, na mmoja wao alikuwa mmoja anaitwa Lydia. And Lydia tunaambiwa kwamba he was a dealer. Alikuwa anatengeneza nguo za purple. I don't know purple in Kiswahili, but inaitwa purple. Purple, and also she was a worshipper of God. Praise the name of the Lord. So tunaambiwa kwamba Lydia alifungua moyo wake na akakubali kubatizwa pamoja na nyumba yake, na basi akawakaribisha Paulo na Sila katika nyumba yao. Inavyoendelea, once again nasema baada tena wakarudi katika mto ule, kukuja tena mara nyingine tena kufanya nini? Kuomba. Huu wakati Wakakutana na watu ambao walikuwa wanajulikana. They used to do, walikuwa wanafanya kazi ya kutabiri, lakini hawatumii nguvu za Mungu. So they used to earn through prophesying au na kuambia yale ambayo yatafanyika kesho, lakini nguvu ambazo sio za Mungu. Hapo walipokutana na kina Paulo, Paulo akawajua walikuwa watu ambao wanatumia nguvu ambazo sio za Mungu. Na katika hiyo hali, katika ministry ya Paul and Sila walikuwa wakiwasumbua, wakienda wakipiga makelele ati hawa watu, these people Paul and Sila wamekuja kuleta habari ya Mungu nini na kelele mingi. One of those fine days during the week, Paul alikasirika. Alikasirika na akaamua, he decided to drive out those demons from this lady. Alipoziondoa, walijua kwamba mahali ambapo walikuwa wanapata mapato yao imeharibika. Basi wakaamua kwamba tutatafuta namna ili kwamba hao watu wafungwe. Na ndio maana they mobilized themselves with those people who were not able to listen to what this Paul and Sila were saying, na wakaamua kuwapiga vita, wakaenda wakajaribiwa na wakafungwa. Paulo na Sila wakachukuliwa. Wanasema sio watu ambao wanakuja kuharibu mji wao na maneno ambayo hayafurahishi ama hayapendezi. Sasa tunaona kwamba Paulo na Sila ndio wameenda wakatupwa gerezani, wakafungwa minyororo kabisa, na wakafungwa na wakawekewa askari pale, wale ambao wanaitwanga prison wardeners. So walipokuwa pale katika magereza wakiwa na wengine, they knew why they are the servants of God. Walichukua nafasi ile wakaamua kuomba na kuimba. Na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. Ilipofika usiku, huo usiku kulikuwa na mtetemeko mkubwa katika ile the cell. Even one of the guards who was there, who was watching over them, alistuka, akaogopa. Milango ya magereza ikafunguka. Basi aliogopa sana ule mmoja wa wale ambao walikuwa walinzi wakiwatunza wale Paul and Sila pale ndani. Basi ikabidi akafikiria ni kama hata kazi yake itaharibika, yeye ndiye atafungwa. Ilikuwa ile wakati ya kwamba prison wardens akiruhusu mfungwa atoke kwa jela, yeye ndiye anaingia kwa hiyo kesi, ana serve hiyo sentence ambayo alikuwa anafungwa. So this prison warden alikuwa ameogopa sana. Lakini Paul akamwambia usiogope, usiogope, don't fear. Kuna mambo ambayo alikuwa anasema from the book of ukisonga in verses 31, amini Mungu. Basi kwa sababu huyu askari alikuwa pale akiona yale ambayo Paulo na Sila walikuwa wakifanya, akamwambia, what should I do so that I should be saved? Na ndio maana mara tena tena Paulo akamwambia kwamba lazima umwamini Mungu. Na hapo ndipo aliwakaribisha hata katika nyumba ya huyu askari akawakaribisha katika nyumba yake, na baadaye tunaona kwamba hukumu inatoka kwamba Paulo na Sila wafunguliwe. Jina la Mungu libarikiwe. Through this story we see how miraculously Paul and Sila, they are getting out of the prison. And the next thing, through the prison, we are seeing some of the servants are getting saved. Praise the name of the Lord. Na jambo lingine pia wanakuja kujua kwamba kuna Mungu wa Paulo na Sila ambaye anaishi milele. Praise the name of the Lord. What does it teach us? If we have decided to do or to follow the commands or the doings of being a servantship of Jesus or doing the things of Christianity, no matter how difficult situation is, the Lord will fight for you.
Praise the name of the Lord. We see they decided to go to pray. Throughout going to pray, their temptations are coming over them. Kuna mambo majaribu ambayo yanatokea na wao hawakuogopa. Waliweka imani kwamba Mungu ambaye alitutuma tuende tukaombe kule chini alikuwa na sababu kutupitishia haya yote. Na ndio maana tunaona kwamba wanavyoendelea, tunajua kwamba tunaona from that city Paul and Silas, they are coming out to be victorious, wakijua kwamba Mungu wa Paulo na Sila anaishi. So as per to us whom we are children of God, as you are living these seasons, tunajua kwamba majaribu ni mengi. Jambo kuu, majaribu tunayajua. Kuna wale ambao hawajui majaribu, but majaribu, kuna wale ambao wanaelewa majaribu. Temptation is anything that's coming beyond your measures or trying kukusukuma mahali ambapo haifai. Inafaa jambo ya kwamba tujue kwamba miili yetu Mungu alituumba iwe mfano kama wake. Yale ambayo tunafaa tukue tukitenda yakuwe yakimpendeza yeye. Jambo kuu ni kumwamini Mungu katika kila jambo ambalo tunalitenda, haswa katika huu msimu ambao wengi wetu wako manyumbani. Please try to do the right things on the right time, because matokeo ambayo utakuwa unafanya leo, vitu ambavyo utakuwa unafanya leo ndiyo matokeo ambayo yataonekana kesho. If you have been participating in wrong things, they'll just come to be seen just as soon as possible. So try to limit your ways and as much concentrate on what brings gain to your life. Mungu atubariki sana. Namalizia na story moja kuhusu mwanamke mmoja ambaye alikuwa anauza mandazi kwenye njia. So huyu mama kila wakati alikuwa akianika mandazi pale yake pale kwenye njia, na kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akipita anachukua mandazi tu anakula. Alikuwa akifanya hivi, ilikuwa mazoea yake, anakuja anachukua mandazi hakila. Basi siku moja mtu mmoja ambaye anakuwa karibu na yule mama akampa advice, why do you just leave this man? Continue eating your mandazis and he doesn't pay. So akamwambia, inafaa umkomeshe. Ni mama akasema ni kweli nafaa nikomeshe huyu mtu. That man came as usual one of the fine days, he picked a mandazi again. But this day he didn't eat it. Aliamua kubeba kwenye karatasi akitembea. Hiyo ndazi, kile kitu ambacho mama alikuwa amefanya, alikuwa ameweka dawa ndani ili kwamba iende mdhuru na afe huyu mzee. Na because God fights for his people, this man vile alivyoichukua, aliamua kuibeba akikusudia tenda kukunywa maybe na chai kwa nyumba alivyokuwa anabeba. Akienda kuwa kwenye njia, akakutana na watoto huyu mama coincidentally. Hawa watoto wakamsalimia na wakaomba mandazi. Na kwa sababu huyu mzee, na unajua watu wengi ambao wako umri mkubwa huo wanapenda watoto. Na ukiona mtu anakuomba kitu, anampa. Basi akaamua kuwapa watoto hiyo londazi, watoto wakala. Katika muda tu mfupi watoto wakaanza kufura tumbo. Wakaanza kufura tumbo, wakafura tumbo. Mama kufikishiwa habari, kurudi kwenye nyumba kuangalia, anaanza what's not happening? Anasema alikutana na mzee mmoja kwenye njia na akawapa mandazi. Praise the name of the Lord. What does this story teaches us? Yale ambayo unatenda, ukitenda mabaya, utavuna mabaya yako wewe mwenyewe. So, each and every moment, let us try to do good. Let us value our fellow brothers and sisters the way we value ourselves. So, let us believe in the Lord, and throughout in each and every situation, our Redeemer Lord ataweza kwamba kutufanikisha na kutupitisha vyema. Hiyo nimekuwa mafunzo yangu ya siku ya leo kuhusu kumwamini Mungu na jinsi Mungu aliwapitisha Paulo na Sila katika haya changamoto ambayo iliwapata katika hiyo mstari ambao tumesoma akiwa katika zile pande za Macedonia. Na Mungu atubariki sana. Acha tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, tunaliinua na kulibariki jina lako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu, Hakuna mwingine kama wewe. Ilikupendeza kwamba tukajifunze kuhusu historia ya Paulo na Sila jinsi ilivyoandikwa kwenye Biblia. Anajua kwamba katika hayo changamoto ambayo iliwapata walikutumainia na kukuamini wewe na ukawavukisha. Hata nasi Yesu, sisi ambao tunazidi kuishi na kukua, tunaomba kwamba Mfalme, ni mengi ambayo yanatukumba, bali Yesu tunatiwa moyo kwamba tukazidi kukutumainia na kutenda kulingana na mapenzi yako. Tunaombea vijana na watoto ambao wale ambao wanatuangalia hata kwenye mitandao na nyumbani, uwabariki, uwalinde na uwatunze, na zaidi ya yote ukawapiganie ili kwamba kila siku wakashuhudie makuu yako. Zaidi ya yote tunakupa sifa, maana hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Nchi yetu kwa ujumla tunaiombea ili kwamba Yesu, hata dunia yote tunaomba urejesho wa amani, urejesho katika kila hali, ili kwamba watu wako tukarudi katika hali ya kawaida ya kukuabudu na kukusifu kwa umoja, maana wewe ni Mungu mkuu. Tuomba kwamba Yesu ututetee, kama kuna mahali ambapo tumeweza kuwa tumetenda kinyume na mapenzi yako, utusamee Jehova. Kuna wenzetu ambao wanapitia katika njia ngumu tofauti, hawana kazi, wengine hata wamelemewa na magonjwa. O Mungu wetu, wewe tunajua ndiye Mungu wewe ndio mponyaji wa kweli. Tunaomba kwamba Yesu ukawatembelee, ukawaguze katika miili yao, wakapate uponyaji Mfalme, ili kwamba wakawe na ushuhuda, kwa sababu watu walisema kwamba walimshinda shetani kupitia katika shuhuda ya vinywa vyao. Mungu, lete ushuhuda, lete upendo zaidi katika kila jambo, because you said love is the greatest commandment. Otherwise, Jehovah, we have a reason to adore you and to bless your name. As we have started this month, we pray for your prosperity, we pray for your peace, because you are our Lord. We give you thanks because there is none else like you. I pray this trusting in Jesus' name. Amen. Mungu atubariki. Tutakutana mara tena katika mafunzo ya vijana wiki lijalo. Basi katika muda mfupi tutakuwa tunaingia katika ibada main ibada takatifu, main service of today. So I welcome also you parents, be with us as we proceed in praises and worshiping our Redeemer Lord. Otherwise, be blessed as you wait for just few seconds as we switch to the main service. Bye bye. See you. Amen. Thank you.